Katika maisha ya mwanadamu, shughuli na mihangaiko ya kila siku yaweza kusababisha kufifia kwa mawasiliano kati ya watu ambao walitazamiwa kuwa katika ukaribu zaidi. Mambo haya yamekuwa tofauti sana kwa vijana waliohitimu masomo yao ya kidato cha nne au cha sita katika seminari ya Consolata iliyopo Mafinga mkoani Iringa. Vijana hawa sambamba na kuwa na shughuli nyingi za hapa na pale, na sambamba na kuwa wametawanyika sasa katika maeneo mbalimbali ya dunia, wamekuwa wakikutana mara kadhaa kujadili namna ya kusaidiana na kuwasaidia watu wengine walio katika uhitaji. Hawa ni baadhi yao tu waliokutana mkoani Morogoro katika seminari ya Alamano ambapo wao hupaita nyumbani kwingine. Umoja wao unajumuisha kila aliyesomea seminari ya Consolata tangu miaka ya mwanzo mpaka hii leo ya kila kesho. Umoja huu unajumuisha watu wa rika tofauti tofauti, nyadhifa tofauti tofauti na makabila tofauti tofauti, ila tofauti zote zikiwa hazionekani tena kwa sababu ya wao wote kujihesabu kuwa watoto wa mama mmoja, Mama Consolata, mama wa faraja. Wakutanapo kusali pamoja, kuzungumza na kufurahi pamoja, hupata mlo wa pamoja na hupanga na kujadiliana juu ya mustakabali wa umoja wao na shule yao iliyowalea na kuwakuza katika mshikamano. Tazama jinsi ilivyo vema ndugu wakikaa pamoja kwa umoja. Alisikika mmoja wao akisema maneno haya kutoka katika Biblia. Baada ya shughuli za kiibada na michapo ya hapa na pale, hukaa kwa ajili ya mazungumzo. Mazungumzo haya ndiyo hujumuisha dira na mtazamo wa safari ya umoja na kuangalia ni kwa namna gani wanaweza kuboresha zaidi wito huu wa kusaidiana na kuzisaidia jamii au makundi hitaji katika maeneo mbalimbali nchini. Kila mmoja hupata nafasi ya kujitambulisha na kutoa maoni na mtazamo wake kwa malengo ya kimaendeleo.
Ndugu na marafiki pia wanaweza kujumuika, maana husema ndugu yako ni ndugu yetu.
Magari yapo tu kule yamekaa, unakuta gari limepaki miezi 6 limekaa. Wanachukua wanajali. Hey,